Karibuni tena wapenzi watazamaji katika mfululizo wa vile vipindi vya SABASABA na PPR. Jina langu naitwa Pascal Mayalla. Karibuni. Maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam ya 45 yameanza kwa kishindo. Mimi na kampuni yangu ya PPR kwa takriban siku 10 mfululizo tutakuwa hapa ndani ya viwanja hivi vya maonyesho kukuletea wewe mtazamaji haya na yale ya maonyesho haya, lakini likubwa zaidi la kusisitiza, kwa nini wewe hapo ulipo lazima ujitoe na uje SABASABA. Ukija huku SABASABA unakuja kuona nini? Kwa nini uje SABASABA? Karibuni basi, tutawatembeza katika mabanda mbalimbali ya kuonyesha umuhimu wa maonyesho haya na kwa nini uje. Karibuni sana. Sasa niko mbele ya banda hili la mfuko wa PSSSF, moja ya mifuko muhimu sana hapa nchini. Kwa wale ambao ni watumishi wa umma, una kila sababu ya kuja kwenye maonyesho ili kuweza kujua utakapostaafu unapata nini. Ukija kwenye maonyesho utaweza kujua umejipangaje. Hebu niwaingize hapo ndani muweze kuona hawa PSSSF wametuletea nini. Ukiingia tu hapa ndani unapokelewa na mabango mawili ya PSSSF na NSSF, ikiwa na maana kwamba mifuko yote miwili ya hifadhi nchini imeshirikiana kuweka huduma zao kwa pamoja. Na hapa ndani unaweza ukaona sasa uchumi wa viwanda kwa ajira na biashara endelevu. Hapa ndio ndani ya banda lenyewe, ili banda kuu. Dada Samajina, unaitwa nani?
Naitwa Pili Hussein Singano.
Pili. Pili, watu wanaokuja NSSF wanasema nini sana ndani ya banda lenu?
Wanasema mambo mengi tu, wamefurahia mafao yatolewayo na NSSF, wamefurahia huduma yetu, wamefurahi.
Asante sana. Hebu tuje kwa mzee wa PSSSF Njaidi, jitambulishe rasmi jina.
Mimi naitwa Abdul Njaidi, ni afisa kutoka PSSSF.
Hebu tuambie kidogo, watu wanaokuja hapa wanasema nini kuhusu banda lenu?
Kwa kweli watu wote waliofika hapa wanafurahishwa na huduma zetu, kwa sababu sisi katika utaratibu wetu hapa SABASABA kila kitu kinafanyika hapa ambacho kinafanyika kwenye ofisi yoyote. Kwa mfano, mtu akifika hapa anapata taarifa zote zinazohusiana na chochote katika mfuko anachokitaka.
Asante sana. Basi jamani, wale wastaafu kama mlivyomsikia Njaidi, wastaafu wote kokote mliko, kama mlikuwa mna shida yoyote inahusiana na mfuko na mafao yenu, njooni katika banda lao hapa SABASABA, mtapata huduma zote. Hebu niwaingize sasa ndani muweze kuona kuna nini hapa ndani. Na mfuko huu unazo reception mbili, zaidi ya ile ya pale ya Njaidi, kuna hii reception nyingine hapa ndani. Unaweza kukuta pia kuna maofisa hawa, sitaongea nao, watataja tu majina yao.
Naitwa Fatma Elhadi,
Ni
afisa mkuu wa mawasiliano na uhusiano.
Naitwa Mariam Mbaruku, ni muhasibu.
Fatma, watu wakiingia ndani wanasema nini sana sana ndani ya banda lenu, haswa wanachama wenu?
Mara nyingi wanakuwa wanataka kujua taarifa zao. Kwa mfano, labda mtu anataka kuona uchangiaji wake. Kwa hiyo mara nyingi, au labda anafuatilia mwenendo wa malipo yake, mathalan ana madai. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa wanafurahia huduma kwa sababu kila kitu wanakipata hapa kama vile wako ofisini.
Asante sana jamani watazamaji, wale ambao ni wanachama wa mfuko huu, huduma zote zimehamia hapa SABASABA. Ukiweza kufika pale unakuta zile huduma zote, na unaweza kuona maofisa hapo wakiwa kazini katika meza mbalimbali na vitengo mbalimbali. Hiki ni kitengo cha michango, hiki ni kitengo cha pia michango. Kaka Samani, jina unaitwa nani?
Naitwa Donald Maeda.
Donald Maeda, kitengo chako kinahusiana na nini hapa?
Nahusiana na michango ambapo tunahusika zaidi na kuhakikisha wanachama wameandikishwa kwenye mfuko kikamilifu, lakini pia kufuatilia michango yao na kuhakikisha taarifa zao za michango zipo kikamilifu na taarifa sahihi tokea wameanza kazi hadi pale watakapostaafu.
Asante sana. Muhimu sana kuhusu taarifa. Sehemu nyingine kuna dada mbele yangu hapa. Samani dada, naomba ujitambulishe.
Naitwa Gertrude Atanasi, ni afisa matekelezo.
Afisa matekelezo nini maana yake? Mnatekeleza nini?
Tunatekeleza kuhusiana na uhusiano kati ya wanachama wetu na mwajiri, ambako wanachama wetu tunawafuatilia michango yao kupitia kwa mwajiri na kuhakiki michango yao inakuja kwa wakati na kwa usahihi.
Na ndio hapo wanachama wakija wanaweza wakajua pia status ya michango yao.
Ndiyo, wanaweza kujua status ya michango yao na kuhakiki kama inaletwa kwa usahihi.
Asante sana.
Jamani, wanachama wa mfuko wa PSSSF, mambo yote ni hapa hapa ndani ya viwanja vya Sabasaba. Samahani dada, unaitwa nani?
Naitwa Winfrida Jori.
Winfrida, wewe ni nani ndani ya hili banda au kitengo chako kinahusu nani na nini?
Mimi ndani ya jengo hili ni afisa huduma kwa wateja mwandamizi ambaye nashughulikia taarifa zote za wanachama pamoja na huduma zote ambazo tunazitoa katika mfuko wa PSSSF, ikiwemo pamoja na malalamiko yoyote kama mwanachama anayo kuhusiana na huduma tunazozitoa, anaweza akaniona kwa ajili ya kuboresha zaidi taarifa zetu.
Haya, kama kuna wastaafu ambao mna malalamiko yoyote, fursa ya kwenda kupeleka hayo malalamiko pia iko, na nina mmoja wa maofisa wa PSSSF atajitambulisha jina, alafu atatuambia kwa mwaka huu kwenye Sabasaba mfuko wetu huu wa PSSSF umetuletea nini.
Asante sana. Kwa jina naitwa James Mloe, ni meneja uhusiano na elimu kwa wanachama mfuko wa pension wa PSSSF kama nilivyotambulishwa. Tunashiriki kama ilivyo ada kwenye maonyesho ya Sabasaba, maonyesho ya biashara ya kimataifa kwenye viwanja vya Mwalimu Nyerere, maonyesho 45 katika banda namba 13. Lengo kuu la ushiriki wetu kama miaka yote, kwanza ni kukutana na wadau wetu ambao ni wanachama inayohusisha waajiriwa na waajiri, lakini pia na wadau mbalimbali wanaopenda kufahamu masuala mbalimbali ambayo mfuko wa PSSSF unafanya. Katika banda letu tumejipanga, tuna kila miundombinu ya kuwezesha kuwahudumia wanachama wetu kama vile ambavyo wakitembelea kwenye ofisi zetu ambazo zipo kwenye mikoa mbalimbali Tanzania. Tunaweza kuangalia taarifa mbalimbali za wanachama. Wanachama wanaweza kufuatilia status ya mafao yao, wastaafu wanaweza kujihakiki hapa ili pensheni zao za mwezi zisiweze kusimama. Lakini pia tuna dirisha maalum la kutoa elimu inayohusiana na mambo ya hifadhi ya jamii, kwa sababu kuna changamoto kubwa bado ya elimu inayohusiana na mambo ya hifadhi ya jamii. Kwa mwaka huu tuna jambo jipya moja ambalo tunawakaribisha Watanzania na wadau mbalimbali pamoja na wanachama waweze kutembelea mfuko wa PSSSF, kwa kuzingatia kwamba hifadhi ya jamii kwa ujumla wake inalenga kuboresha maisha ya Watanzania. Kwa hiyo tuna mpango ambao tumeuzindua PSSSF na Benki ya Azania kwa ajili ya kuuza nyumba za bei nafuu ambazo zinalenga kabisa Watanzania wa kipato cha chini, cha kati na cha juu, wanaweza kuchangamkia fursa ya nyumba hizo ambazo nitoe tu siri moja kwamba ni nyumba zinazoanzia bei ya milioni 36. Tunaposema nyumba za bei nafuu tunamaanisha za bei nafuu. Tunaomba wapite kwenye banda letu wapate taarifa zaidi waweze pia kuchangamkia fursa hiyo.
Asante sana. Basi jamani, kwa makaribisho hayo mazuri, sisi watu wa Sabasaba na PPR katika Sabasaba hii tutajitahidi kila baada ya siku mbili tatu tunarudi hapa, lakini kubwa ambalo amelisikia amelizungumza ni lile la wastaafu wa mfuko wa PSSSF. Usisubiri mpaka ustaafu ndio uweze kujua mafao yako. Nenda katembelee banda hili hapa, njoo utembelee banda hili hapa Sabasaba uweze kujua, hata kama unastaafu baada ya miaka 5, unastaafu baada ya miaka 10, utakapostaafu utapata nini? Ukishajijua utakachokipata kwa sasa hivi, unajipanga, unakuwa na kitu kinaitwa legitimate expectation. Kwa hiyo unajipanga, nitakapostaafu, kama ni kununua gari zuri, kama ni kujenga nyumba nzuri ya ghorofa, kama ni kuanzisha mradi mkubwa, unakuwa umejiandaa mapema, usisubiri mpaka siku ya kustaafu ndio unakwenda kujua kiwango cha mafao yako. Huduma hiyo inatolewa hapa, lakini kubwa zaidi kuliko yote ni huo mpango ambao ameusema Bwana James Mloya kwamba wakishirikiana na mnashirikiana na Benki ya Azania kutoa nyumba za bei nafuu.
Na Benki ya Azania, wadau wa Benki ya Azania.
Unaambiwa nyumba ya milioni 36, ukisikia unaweza ukaogopa, lakini amini usiamini, mafao ya wastaafu wengi wa mfuko huu wa PSSSF yanazidi milioni 36. Kwa hiyo ina maana kabisa kwamba sasa karibu kila mwanachama wa mfuko wa PSSSF ana fursa ya kumiliki nyumba yake wakati atakapostaafu, na sio kusubiri mpaka unastaafu ndio unaanza kazi ya kujenga. Tunaendelea na kipindi hiki cha Sabasaba na PPR, na tutakuwa tunakuja kwenye mfuko mara kwa mara. Tutarudi tena siku ya tarehe 5 Jumatatu. Na kufikia hapa basi ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Sabasaba na PPR kwa siku hii ya leo. Tukutane tena hapo kesho muda na wakati kama huu kwenye kipindi kingine cha Sabasaba na PPR. Kipindi hiki kinatokea kwenye televisheni 6 hapa nchini. Kinatokea kwanza televisheni ya taifa TBC, kinatokea ITV, Star TV, Channel 10, Azam TV, Clouds TV, na kinatokea kwenye mitandao ya kijamii ukiwa kwa mtandao wa YouTube. Kwa niaba ya timu nzima ya PPR Naitwa Pascal Mayalla nikiwakaribisha. Karibuni sana, tukutane kila siku kwa muda wa siku 10 kwenye maonyesho haya. Karibuni sana.